Ujenzi wa meli ya kisasa. Meli zinajengwa mbili, lakini moja inajengwa Ziwa Victoria huko Mwanza, lakini na hapa tunajengewa meli ya bilioni 156 inaobeba magari madogo kama ninaotumia mimi, magari 64 kwa mara moja.
Hii ni maulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Jumaa Kabondo uliopo Kigoma Ujiji. Maulidi haya yalitanguliwa na dua ya kuwarehemu viongozi walioeneza dini katika mji huo mapema majira ya saa 10 alasiri iliyoongozwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhajhassankabeke. Sasa ni maulidi yaliyopendezeshwa kwa kusoma Qur'an tukufu na mawaidha kutoka kwa mashekh mbalimbali. Katika maulidi haya yaliyohudhuriwa na mashekh na baadhi ya viongozi wa Baraza la Waislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini Salim Kali, ameiasa jamii kuishi kwa amani na upendo katika maisha ya ndoa, huku akisisitiza kuiga maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rai yake tushirikiane kwa pamoja. Waislamu mshirikiane, msifarakane, msitengeneze makundi. Sisi wote ni Waislamu. Sisi mpaka madhehebu mengine viongozi wako hapa. Huo ndio ushirikiano, ndio utaifa, ndio Utanzania, ndio uzalendo, ndio ujamaa. Tunaposema Alhaji Hassan Kabeke anafahamu akiwa Mwanza, tunasema amani na upendo, dini mbalimbali, dini mbalimbali, amani na upendo. Ndo haya ambayo yanatimia. Madhehebu yote yako hapa, na umefanya vizuri sana kufanya mambo. Si hatugombani kwa dini. Serikali haina dini, watu wake wana dini. Mimi na nyinyi tuna dini. Mwisho kwa umuhimu, mashehe mko hapa, tumeingiliwa na watu wanaoitwa kamchape, rambaramba. Mimi sijawahi kuona, nimekuja kuyaonea Kigoma. Ni aibu sana, sijawahi kuona, ndo naionea. Manake watu wamemsahau Mwenyezi Mungu, wanamuona kamchape ni zaidi ya Mwenyezi Mungu. Tumeenda mahali mbalimbali pale, shekhe anakaa msikitini anawaambia waumini msifanye hayo, waumini wanatoka msikitini, anabaki shehe peke yake. Aibu. Mpaka shehe mmoja akagongwa akasema, kwa kuwa mmenikimbia hapa, mkimaliza kamchape mkirudi hapa msilimu upya hapo. Aibu. Yaani bibi yako, babu yako, mtoto wako, kijana wako, kaka yako, shangazi yako, yako mambo wanafanya udhalilishaji, kwamba wanakusanya fedha kwa lazima, wanavunja milango ya watu, wanachukua mali za watu, wananchi wanakwenda kushangilia, wanaingiza ushabiki usiokuwa na maana. Ni aibu. Sasa mimi najiuliza, labda unisaidie Alhaji Hassan Kabeke, wewe ni kaka yangu, unisaidie tu jambo dogo ili na waumini wenzangu waelewe, unisaidie. Hivi leo kama ambavyo mashehe hapa wamesoma Korani vizuri, wamehifadhi Korani vizuri, hivi ukimnyima msahafu atashindwa kuyasema hayo? Hivi kijana amesoma uinjinia, yuko mwanafunzi kasoma udaktari, ama we mwenyewe bahati mbaya Korani, bahati mbaya labda nyumba imeungua moto, vyeti vyako vimeungua, msahafu umeungua, leo ukaambiwa nenda pale ukasome mlango wa 3, nenda pale ukasome aya fulani, yale uliyoyajua unayajua tu, lakini leo ndio yanayotokea kule. Sasa mi najiuliza, hawa wataalamu wa tiba asili wanakuja pale wanasema wanakwenda kuwaumbua sijui wachawi, wanaitwa wachawi. Amejuaje kama huyu ni mchawi kama yeye sio mchawi? Amejuaje? Alafu ina faida gani? Alafu watu yanaingia ushabiki usiofaa. Na naomba mashehe yakemee haya, sio utamaduni wetu. Vijana wanajifunza nini?
Katika hatua nyingine, Kali ameeleza juu ya miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya na miundombinu ya barabara.
Hapa ilikuwa aje mwenyewe, lakini akamtuma waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kuja kushuhudia uwekaji saini ujenzi wa meli ya kisasa. Meli zinajengwa mbili, lakini moja inajengwa Ziwa Victoria huko Mwanza, lakini na hapa tunajengewa meli ya bilioni 156 inaobeba magari madogo kama ninaotumia mimi, magari 64 kwa mara moja, magari makubwa semitrela 25 mara moja, inaopeleka Kongo, inaopeleka Burundi, na kutoka hapa kwenda Kongo masaa 4 mpaka 5, mmepeleka mzigo, mmerudisha mzigo. Na tayari mkandarasi Mturuki wameshafika, kazi wanaanza, pamoja na kujenga cherezo. Mwenyezi Mungu awape nini? Tuna kila sababu ya kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Haikutokea hapa miaka 5 10 iliyopita, lakini mashehe mko hapa na mkurugenzi wangu kutoka Mwanza hapa leo, rais wetu mpendwa ametuletea bilioni 58 kujenga uwanja wa ndege wa kisasa. Mchina yuko pale, mkandarasi, kazi imeanza. Mwakani tunazungumza, Mwenyezi Mungu akijalia, wanaokwenda hija, ndege ikija hapa ikijaza watu wa Kigoma, haina haja ya kupitia watu Dar es Salaam, mnanyanyuka moja kwa moja mpaka mnaenda Maka. Hayo ni mapinduzi makubwa ya kiuchumi na maendeleo.
Salu ala nabi.
Haya hayajawahi kutokea. Vijana wa leo wenye miaka 12, 20, 30, 45, nyinyi ndio mtakao nufaika na kutumia rasilimali hizi. Leo hii Mheshimiwa Rais muda wote ataingia Kigoma kuja kuweka jiwe la msingi, kufungua, kuanza ujenzi wa reli ya mwendokasi standard gauge. Tumeshafanya maandalizi, mkandarasi yuko tayari, anasubiri Mheshimiwa Rais akifika, tunajenga kiwango cha treni ya mwendokasi kutoka hapa Kigoma mpaka Tabora kilomita 506. Fedha ipo, inakutana na mkandarasi. Mnafahamu Dar es Salaam mpaka Dodoma tayari imekamilika na walisha test. Dodoma mpaka Tabora mkandarasi yuko site. Alhaji Hassan Kabeke kutoka Mwanza mpaka Tabora mkandarasi yuko site. Kipande hichi ndo kilibaki, maandalizi yamekamilika. Maana yake kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam itakuwa unakwenda kwa masaa 8 tu, kwa sababu standard gauge treni ya mwendo kasi inakwenda kilomita 120 mpaka 130 kwa saa moja. Sasa kwa wale wenzangu wenye suna waliotimiza kama kakaangu hapa, unaweza kunywea chai hapa Kigoma, chakula cha mchana ukapikiwa Dar es Salaam. Unapeleka samaki, unafanya biashara nzuri tu, unachukua mzigo unaleta hapa. Sasa ni vizuri sisi tuwaambie Alhaji Hassan Kabeke, leo tumeweka eneo la uwekezaji, tumempata mwekezaji ameanza kazi, anajenga kiwanda cha simenti, hakikwepo. Nendeni mpate nafasi muende mkaone. Kama simenti mlikuwa mnanunua mfuko shilingi 21,000, sasa kwa sababu malighafi inatengenezwa hapa, usishangae ukanunua kwa 15,000, 17,000, kwa sababu inazalishwa hapa. Kwetu sisi ni fursa, ni uchumi, ni ajira. Ni vizuri tuambie mkaelewa. Lakini tunajenga barabara za lami hapa. Alhaji Kabeke, hapa sisi tumeletewa fedha na tumesaini na wakandarasi bilioni 29, tunajenga soko la Mwanga hapa bilioni 16. Tunajenga barabara za lami. Unapotoka Maweni kwenda Bangwe, mkandarasi tayari kashafika, tumemkabidhi site. Unapotoka hapa Kagera unakwenda Mgumile, mkandarasi ameshafika, yuko site.
Manake anatoka hapo na daraja na mbele kilomita 1. Lakini Kasulu Road, barabara yenu ya zamani, sasa tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Huu mji unafunguka.
Umekuwa ni utamaduni wa Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke kufanya dua ya kuwaombea wale wote waliofariki dunia katika himaya ya Sheikh Ibrahim Kabeke na mashekhe wengine walioeneza dini ya Uislamu katika mji wa Kigoma Ujiji. Ama hakika mtoto mwema ni yule anayewaombea dua wazazi wake, wawe hai ama wamefariki. Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.